Leo hii nimekuja kumtembelea mwanachama wa Simba Sport Club. Huyu ni MC Petit. Na inakuwa ni mara ya kwanza kufanya naye mahojiano kupitia Almas Digital. Karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi Poison Khan. Vipi ndugu yangu?
Ah, poa mama.
Za masiku
Ah, nzuri na watu wamevaa suruali sare kama tumetoka nyumba.
moja. Kama tuliambizana vile.
Eh.
Mambo yanakwendaje?
Alafu sasa wakati najifikiria juu nivae nini, kuna akili ikaniambia vaa nyeupe, ikaniambia sasa ikaniambia hivi, kwa kuwa umevala suruali mpya, basi vala na shati mpya juu.
White fulani hivi. Sasa mbona ili si unatoa?
Kama Fally. Mimi shabiki ya Fally. Fally Kofi ndo anavaga nguo watu malebo.
Kwa nini? Yaani ni kwa nini Wakongomani wengi lapokuja swala la akinunua kitu chochote kipya ni lazima yani watu mjue. Yaani hii ni kwa nini?
Unajua tunaishi kwenye mwenye jamii ya watu ambao nguo wanapewa ni kama zawadi, wengine wanaiba. Sasa kujitofautisha nao, ukivala nguo sio kiolata bilama ya sika, lata na lebo. Ukinunua nguo mpya onyesha lebo ili watu wajue kwamba hii ni mpya.
Hii sijapewa, ni mpya.
Sijapewa, sijaiba, sijaokota.
Ukinunua kiatu ile gamu ile nanili unaiacha.
Unaacha ili watu waweze jua. Alafu pia ukiangalia hakuna sehemu ambao wameandika ondoa. Ukiangalia hapa
Hamna sehemu ameandika ondoa.
Jista Ro.
Wamewekea tu pale size nini na maelezo yao na vitu vingine.
Size Sema inabidi nipungue size 36 kiuno.
Mazoezi inabidi yahusike ndugu yangu.
Mazoezi inabidi ianze.
Na sasa hivi naona mmeanza kuwa na furaha wana Msimbazi, furaha ikiongezeka na nyama zinaongezeka ndugu yangu, mazoezi usisahau.
Yeah, ni kweli hii inakuwa ni mwendelezo ya furaha ambayo tulimaliza nayo msimu. Japo haikuwa furaha iliyotimilifu, lakini ile tuliomaliza nayo basi ndio tunaendelea nayo.
Ndio timilifu.
Sasa,
Kwa sasa hivi tumeona thank you, lakini pia kwa hapo jana tumeona klabu ya Simba imemtambulisha mchezaji wa kwanza baada ya kuimbwa maneno mengi, wengine wakasema hawezi kuja, hatimaye ametambulishwa chuma kutoka Mamelodi Sundowns. Umekiona kwanza?
Ile chuma ni bara. Ile chuma kila mtu ameshangaja. Kila mtu ametetemeka.
Na mlizima bwana kwa dakika zile, maanake mlitambulisha huku wametambulisha na huku mkamtambulisha,
Haijawahi. Simba tunaweka rekodi sisi na kuvunja sisi. Sisi tumechukua mchezaji kutoka Mamelodi. Mamelodi ndo timu bora Afrika. Afrika ni Ahli na Mamelodi ndio timu ambayo zimeweza ku maintain ubora yake kwa muda mrefu Afrika hii.
na ndio mmefanikiwa kumtoa kule
Na yes, na ndio timu ambayo zina budget ya juu. Sisi tumechukua kule mchezaji
moja kwa moja mkamleta hapa
direct mpaka Simba Sports Club. Mara ya kwanza tulifanya hivyo kwa Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye amekuvala jezi ya Mamelodi.
Miquissone, Mamelodi
Nitajie timu gani nyingine imechukua mchezaji kutokea South?
direct.
Utasikia tu labda Marumo, timu hata watoto mtaani hawajui. Pale pale South hawajui kama kuna timu ishawahi kuitwa Marumo.
Bwana, wanajua bwana, wanajua bwana, silicheza lakini ligi kuu, si ligi kuu.
Nani? Mimi nimekala South. Mimi nimekala, unaweza ukacheza ligi kuu alafu hawajui. Kuna watu sasa hawajui kama kuna timu ishawahi mwenye ligi kuu kuna palikuwa na timu inaitwa Ndanda.
Ni kweli, ni kweli, hawajui,
Sasa ndo Marumo. Hamna mtu alikuwa anajua. Ila Mamelodi kila mtu anajua.
kila mtu anaifahamu.
Simba tumechukua mchezaji tokea Mamelodi. Mchezaji hela ndogo ambaye anacheza timu ya Mamelodi. Mchezaji hela ndogo pale Mamelodi ni dola 800,000.
Hiyo sinakaribia bajeti ya timu ndugu yangu.
Dola laki nane. Sasa fikiria dola 800,000 ndio mchezaji ambaye anakaa bench, anachukuliwa kama promising player, mchezaji ana B2 kasoro. Ndio mchezaji ya hela ya chini.
Kuna kipindi hiyo ndio ilikuwa bajeti ya Simba misimu tu miwili iliyopita.
Sisi bajeti yetu sisi inafika mpaka bajeti ya usajili inafika mpaka 1M dola USD, bilioni 8.
Sasa hivi imepanda, sasa hivi imepanda. Msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 8.
Unaona ni kama dola milioni ngapi? Milioni 3-4. Uko naona? Sasa ndio unaangalia sasa Simba ndio tumechukua mchezaji, kwa hiyo utalinganisha na nani hapa Tanzania? Tumesimamisha, si jana tumetambulisha mchezaji na kuna timu ilitambulisha mchezaji.
Mchezaji.
Angalia utofauti.
Lakini mtu aliongea kila mtu. Mchezo tokea Mamelodi.
Alikuwa anazungumza
Leo asubuhi nimeamka nasikiliza vyombo vya habari ya Saudi. Yote naongelea juu ya ile uhamisho.
na ile jezi aliyokuwa ameivaa. Imekuwa story kubwa sana. Hebu nipe kwanza comment yako kuhusiana na ule uzi.
Ile uzi balaa. Ile uzi ambayo alafu sasa ile ni ya pre-season ya wachezaji tu watakuwa na eza ya pre-season bado ile ya za michuano na washabiki bado ile ni ya pre-season.
Hivi ni pre-season eh? Za ligi eh.
Hata wale wenzetu ambao walisema kwamba eti hamuna kununua jezi watusamee, pardo bandeko. Pardo, hii mtusamee, hii lazima tununue.
Haiwezekani. Tunataka
Na hata wao tayari wameshaanza kusupport. Kwa hiyo tunafurahi. Hata wale waliosema kwamba hamuna kununua jezi mpaka viongozi wa Simba wajiuzulu, nao pia wanasema ile jezi ni kali na wanataka hata iuzwe hata kwa laki. Tafsiri namna gani?
namna gani? Uko umebadilika bwana.
Eza ndege nini? Waliosema tusikamate jezi leo hii kuona tu na ndo kwanza usajili ya kwanza, uzi ya kwanza tu pale pap.
Ndio wanaongoza.
Ala tena ya pre-season hata tununui, watu wote tunaongea lugha hii.
Tena ni ya pre-season hiyo. Mmoja.
Hamuna mwana Simba yote sasa atasema viongozi hawajajiuzulu na mimi anasema ile msimamo ya kutonunua jezi.
Hakuna mtu mwenye ujasiri huo tena.
Hamuna, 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 hamuna. Kama yuko ajitokeza afatane na kidole juu.
Na MC, wakati sakata hili linaendelea nilikuona tu uko ulikuwa tu pembeni unatizama wale walikuwa wakiongea, umetulia.
Ni kweli nilinyamaza kwa sababu sikuona hoja ya msingi.
Wala ukuona kitu cha kuchangia pale, bora unyamaze.
Sio kuchangia, sikuona hoja ya msingi ya kusema viongozi ya Simba ajiuzulu. Kiongozi aliochaguliwa kwa kura, katiba inasema atatoka baada ya muda wake kuisha. Tumefungwa sawa, hatujachukua ubingwa sawa, Yanga ametuchapa mara 4 mara 5 sawa, hamna usajili wa wanachama sawa, lakini hizo zote sio sababu ya kusema kiongozi ajiuzulu.
Ajiuzulu. Afya ngumu.
Sababu za kiongozi kujiuzulu imeelezwa mwenye katiba. Hajahudhuria mikutano 4 mfululizo ya bodi.
Hapo ndo aende.
Anaumwa ile ugonjwa ambao hawezi hata nyanyuka.
Hapo ndo aende.
Ametangulia mbele yake. Sasa hizo ndio sababu ya kusema kiongozi aondoke. Alafu unatumia njia gani? Njia ya kuwasilisha mawazo yako ni kupitia mkutano mkuu, sio kuwaita Almas Media na kuanza kusema
Kuwasilisha pia haiwezekani.
Mwisho wa siku unajikuta unaanza kufanya personal attacks. Sasa huwezi.
Lakini hao wote sasa hivi wamebadilika, mnazungumza lugha moja bwana MC. Yaani utambulisho mmoja tu bwana MC.
Uongo na ukweli haujikwai kamwe. Mtu muongo ubuni uongo mpya kila akiongopa. Akidanganya leo kesho pia ataongopa ili alinde uongo wake wa leo. Hizo maneno alimba Vienanga Malus Tonch katika Ukweli Tiba, apumzike kwa amani. Ukweli na uongo siku zote inajitenga. Sasa inabaki ukweli. Sasa hivi tunaenda. Kama unaona kiongozi hafai, umutaki, subiri amalize muda yake. Fika pale, chukua form, gombea, tutakusupport. Support mtu ambaye unaona atachukua, atafanya maendeleo.
Ndiyo.
Hiyo ndio democracy. Hata mwenye football Simba inaendeshwa na mifumo za democracy ambayo ziko ndani.
Democracy.
Hamuna democracy inasema eti kwa sababu mtu hajatekeleza zile ahadi alitimiza, alafu ndani akiwa kabla hajamaliza muda wake ajiuzuru, tumutoe madarakani. Hamunaga eza tena mokili mobimba oyo.
Hakuna namna hiyo. Hiyo sio democracy.
Hamunaga.
Sawa, tukiendelea
Tuwakosoe kupitia majukwaa sahihi, mkutano mkuu, tuzungumze, tuseme bwana, mlisema hiki na hiki, vipi, mbona kitu imetokea?
Sahihi.
Ila kuongea tukuropoka.
Kwenye mikutano huko MC amkosoi huko.
Mimi sio mwanachama. Wao wanachama ndio wanatakiwa wakifika kule waongee.
Kifika huko hawakosoi bwana.
Sasa ndo sasa tatizo ya nani sasa?
Ni wanachama wenyewe wanaoingia kwenye mkutano.
Sasa mimi siwezi enda tu pale nikaa sasa nibebe agenda kwa sababu ya upepo, no.
Haiwezekani.
Ili watu wanifuatilie kwa sababu ya kuchafua watu, kuchafua taasisi.
Hapana.
Sasa te wanasema oh, MC uongei kwa sababu unatetea ugali. Mama.
Unafanya kazi bwana.
Umenikuta hapa ugali yangu iko hapa. Umenikuta mwenye ugali yangu, kazi yangu iko hapa. Mi Simba ni shabiki, Simba ni sehemu ya furaha yangu ndogo. Katika sehemu furaha zangu, starehe zangu, pano football ambayo ndio Simba, alafu panayo labda na mambo zingine, starehe zangu mbili tatu.
Na Simba imo ndani.
Kwenda mwenye miziki ndio starehe zangu, ila sio maisha zangu. Part of my life eza mukie ndogo sana.
Sawa sawa.
Kwa mimi leo hata nifanye kitu gani, niseme tu sishabiki Simba au niseme sifanyi vitu gani, sio sema ya kuendesha maisha zangu.
Huwezi kupungukiwa kitu chochote.
Hey.
Sawa. Bwana MC, tukiendelea kusalia kwenye usajili, ameonekana Alassane Kante akiwa na kocha Fadlu Davids. Naamini ile picha umeiona bwana, na taarifa zinasema anaweza akatambulishwa leo na ni mmoja wa wachezaji ambao wamesafiri leo kuelekea kule Misri. Kule nyumbani kwao aliagwa kwa machozi bwana. Unazungumziaje endapo mchezaji huyu anakwenda kutambulishwa rasmi na msimu ujao anakwenda kuitumikia Simba Sport Club?
Kwanza Alassane Kante ni moja kati ya wachezaji ya juu sana. Ukizunguka ulimwenguni yote wachezaji ambao wanaitwa Kante hawajawahi kuwa na kiwango ya chini. Mfano N'Golo Kante, alafu tuna Alassane Kante.
Kante.
Leo hii hapa hivi tunaongea, mzazi yote akienda kujifungua akisema mwanae anamuita Kante, wanamsitisha ambaye ampatie jina lingine mpaka tujue kipaji yake. Akishakuwa wakiona anayo uwezo ya kukaba, anayo uwezo ya kumiliki mpira katika uchezaji wake, na sasa ile jina ulitamuka ukiwa unajifungua, muite leo.
Ndio anakabidhiwa jina
Kwa uwezo, ndio maana makante wachache sana.
ndo linamfaa. Ni wachache, sio wengi. Huwezi ukawa Kante alafu ujue boli.
Alafu jifu hiyo imewekwa utaratibu mwenye mahospitali zote Afrika na duniani kwa heshima ya wote ambao wanaitwaga wakante kutokana na kipaji yao. Utaki kumuita mtoto yako Kante mpaka watambue uwezo wake. Unaweza ukamuita mwanao Kante kumbe ana kipaji ya kuimba taarabu.
Mtihani ndugu yangu.
Kante na taarabu wapi na wapi?
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. N'Golo Kante, Alassane Kante. Unaona jina jinsi imekaa, unakaza.
Watu kazi hao.
Watu kazi kazi. Toujours.
Bwana Che Malone, thank you, umeiona?
Nimeona, nimepokea kwa mikono mbili.
Kwa nini? Na ni mchezaji muhimu ndani ya Simba bwana.
Nimefurahi sana. Hapana, unajua Simba tunamaliza msimu eneo ya backline tulikuwa bado hatujajua kwamba nani acheze na nani. Kuna wakati tulikuwa tunaona Che Malone ndo ambaye anastiki pale, alafu anatakiwa atafutiwe mtu ya kucheza naye. Ila baadaye kutokana na makosa ya kujirudia, ya kujirudia, ya kujirudia, ilipokuwa kutokea Karaboue Chamou amepewa nafasi akaprove kwamba yeye ni bora kuliko Che Malone.
Kaingia.
Kwa tukaanza kwenda, ikawa sasa ni Karaboue Chamou acheze na nani kati ya Hamza ama Che Malone.
Hamza au Che Malone?
Kwa Che Malone ana mpaka anaondoka Simba akuwa kikosi ya kwanza ya Simba.
Kwa hiyo amestahili thank you.
Thank you ile ya bie kabisa.
Kwa mikono miwili.
Tuna ya mikono mbili tu. Merci mingi, nenda tu wasalimie huko jinsi unaenda.
Shukran, merci merci.
Sijui wa Cameroon, sijui wa wapi, matetesi jinsi zinaongea. Bi kwa sababu tumeleta mashine kutoka Mamelodi.
Ahmed kasema ameuzwa.
Ndo nasema tumeuza, tumefanya biashara nzuri sana.
MC Alger.
Na ukiona angalia Simba msimu mbili mfululizo tunauza mabeki yetu ya kati. Maana yake ni kwamba Simba sisi tuna jicho ya kuwa na wachezaji bora.
Kuna kitu.
Msimu uliopita tulimuuza
Inonga
Inonga Henok. Sio tulimwacha, tulimuuza.
muuza.
Leo Che Malone tunamuuza.
Ambaye msimu wakati unaanza alianza vizuri sana, katikati mambo yakakanganyika.
Maana yake sisi Simba, maana yake kwenye marketing pia tuko bien. Yaani wakati wanasema sisi Simba ni mbovu, Simba hajafanya vizuri. Leo hii kuna tetesi ya wachezaji karibia nne wanataka kuuzwa. Kibu Dennis bana tetesi anauzwa. Che Malone ndio tayari ameuzwa.
Kaisha uzwa.
Jean Charles huyo pana tetesi, pana matimu zinamtaka. Sijui na wachezaji wale ambao wa timu ambao wanasema mbovu, lakini kuna watu wanafika wanawahitaji, wanafika bei.
Wanawahitaji.
Sasa ubovu wetu sisi iko wapi?
Iko wapi? Wakati taarifa hizo za usajili zinaanza bwana Simba mlikuwa mnaonekana wanyonge. Yaani kila sehemu mnapigwa bao.
Unajua sisi hamna mchezaji Simba ambao sisi tulikuwa tusema tunamtaka alafu tumkose. Hamna. Kila mchezaji anataka kucheza Simba. Ndio maana unaona Simba leo hii tunanyofoa mchezaji Mamelodi. Tunamleta Simba na sio yeye. Tuna wachezaji nyingi kutokea Mamelodi. Sisi Simba tumemtoa mchezaji Al Ahly. Amekuwa kucheza Simba. Louis Miquissone. Tumemtoa. Timu gani nyingine Tanzania inaweza?
Hakuna. Hatujaona.
Hamuna timu Tanzania hata kumtoa mchezaji Sudani hapa. Al Hilal ya Sudan. Hamuna timu ambayo inayo uwezo. Sasa hiyo Simba, sisi Simba ile ukimya ambayo tulikuwa nayo, Simba ilikuwa na plan yake. Sisi Simba sasa Tunaonekana timu ya kawaida, tumemaliza msimu, mdhamini ya zamani ya jezi, mdhamini mkuu ya zamani. Hatuwezi kuanza kutambulisha wachezaji tukiwa na jezi ya zamani.
Jezi ya zamani.
Inakosa mvuto pia kama miaka za nyuma. Tuanze msimu, tusubiri tupate jezi ya pre-season hii ambayo yenyewe itatumika pia mwenye utambulisho ya wachezaji. Leo hii waliokuwa na haraka haraka Wako wapi?
Wako wapi?
Na sisi ambao tulikuwa tuna hata wana Simba, nataka niwaambie wana Simba wenzangu, kila kitu ndani ya Simba inaenda kwa mipango, haiendi kwa makelele na pressure ya nje. Wenzetu usajili wa kwanza walimtangaza Conte, kelele ikawa nyingi, lakini Simba
Sajili ya kwanza tu Imewaleta wote pamoja.
ya kwanza tu. Angalia ile engagement ambayo imetokea. Maanake Simba Sasa
Sajili ya kwanza. Hapo bado hawajashusha vyuma vingine.
Bado hatujateremsha.
Wakina Fei wanahusishwa ndani humo.
Keba
Namba 6 hiyo.
Ah, acha.
Kaka, ikatokea kweli akatambulishwa.
Faisal Salum mwenyewe anataka kucheza Simba.
Ikatokea, niambie tu bwana, zile hisia zako, na ikatokea bwana kweli msimu ujao anavaa Fei ule uzi wa Simba.
Ukiwa mlokole bwana. Nyimbo za dini tu. Watakatifu.
Ni nzuri lakini.
Ndo nasema watakatifu.
Watakatifu.
Kusikia mawimbo nyingine hapa. Unasikia hapa.
Rose Muhando yo.
Wimbo naitwa
Jipange sawa sawa.
Mungu nitakushukuru.
Ah, yes. Album ndo Jipange sawa sawa.
Vitu nasikiliza mimi. Kuna mtu hapo bahati mbaya simu yako itoe mulio.
Wakati mwingine unamkumbuka Mungu kumshukuru hata kupitia nyimbo.
Wewe hapo simu yako itoe mulio hapo. Watu uliokaa nao hawatokimbia. Ila mimi umeona hapa pap imelia ikawa mfukoni. Mungu tu anatukuzwa. Mwana ya Nzambe, mobali ya solo.
Hatari. Ah, balaa kweli kweli.
Kwa hiyo tunarudi pale kwa tunaongelea Fei.
Ikatokea Fei.
Fei ni kila timu inamtaka. Kuna watu washaenda kwa mama yake Faisal Zanzibar mara 50 kwenda kuomba msamaha kwa maneno aliongeaga nyuma.
Zanzibar. Lakini imeshindikana.
Mama tusamee yale yalitokea, nisema football na nini, tusamee sana, tulikudharau, tulikutukana, tusamee sana, tunaomba sana utusamee, uwe na moyo nyeupe, utumie na msamaha kwa mwanao, tunataka arudi kuvaa jezi yetu.
Ni mpira tu.
Mama akasema
Hapana, haiwezekani.
haiwezekani. Kachapa pale mama na Kiarabu, al-kisas hak.
Na Kiarabu najua.
Al-kisas hak, mama aliongea. Asema mimi ni Muislamu, kisasi ni haki.
Kisasi ni haki.
Siwezi kubali. Na hii ndio kisasi yangu. Watu wakaenda tena mara 50.
Wakarudi.
Boti hapa.
Hawachoki.
Watu hawachoki mara 50. Mama akasema jamani, sikubali zile maneno. Maneno ukishaongea maneno inakaa mnanitukana mimi watu tena viongozi, sio washabiki, viongozi.
Mtihani kweli kweli.
Mimi mzazi. Mama ndo tunasema Mungu ya pili, mnanitukana.
Na taarifa zinasema wameshajiondoa kwenye dili hilo.
Wamejiondoa au mama amekataa? Mtoto mwenyewe amekataa. Anasema mimi mama yangu ndio kila kitu kwangu.
Mama akikubali sawa.
Akasema hata mama akikubali katika yeye atanipa laana. Ye mwenyewe Fei alisema mama akikubali mimi mwenyewe atanipatia. Alisema siko tayari kwenda kucheza na watu ambao walimtukana mzazi.
Haiwezekani.
Sasa unafikiria nini? Alafu sasa turudi mwenye ofa. Ofa ya kawaida. Oh, si ndo tunemulea, tunafanyaje?
Haitishi.
Ah.
Hela bwana.
Ah. Pembeni, pembeni maisha inaendelea. Wako pale na Fei ana ye mwenyewe hata kule Azam anamwambia mimi nataka kwenda Simba. Mimi nataka kwenda Simba nikacheze timu ya baba yangu Salim try again.
Kwenda Simba. Mchezaji
Nikacheze timu ya baba yangu Salim try again.
try again.
Yanga sasa anamsema oh, Fei mtoto ya try again, ndio maana akikutana na Simba wafungi. Sasa nataka nikacheze timu hiyo ambayo mnasema ya baba yangu. Sasa nikakutana na baba yangu Mzanzibari nyenzangu kule, nataka niende.
Umo umo niende.
Oh, taongezea mkataba mara oh, kocha amesema ubaki mara
Maneno mengi.
maneno nyingi sana. Kwa Fei yeye mwenyewe yuko tayari.
Yuko tayari.
Yuko tayari. Na sisi tushamwambia mzigo yuko ya kutosha.
Ni wewe tu bwana.
Na tajiri Mohamed Dewji Mo tayari ameteremka Tanzania kumaliza dili.
Tatizo nini? Walisema hela ikaongezwa. Ikaongezwa. Sasa hii tena wanaongea nini?
Mnataka nini? Tupeni mchezaji mzigo huu hapa.
Sisi hatuna timu zote ambao unaona Afrika. Hamna timu ambayo inamfikia Mo. Hamna tajiri ambaye anamfikia Mo kwa hela. Sio Tanzania, Afrika.
Kwa kibunda alichonacho.
Kwa mzigo ambao yuko naye. Ripoti zinasema ndio tajiri Afrika.
Tajiri wetu.
Afrika yote, maana yake sijui hii Mamero tunasema ni timu ambayo inafanya usajili mkubwa, sijui Ali ni timu ambayo inafanya kitu. Wote wale hawamfikii Mo na hela.
Muhindi yule.
Hawamfikii. Kwa swala ya Mo, akitaka leo hii Simba iwe kama Man City, ni kulala na kuamuka.
Ni yeye mwenyewe aamue.
Basi aamue.
Nataka iwe hivi. Bwana, kwa tukimalizia, una matarajio gani kutokana na tetesi za usajili kwa safari hii, wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na Simba na wengine ambao unaona kasa ni asilimia kubwa wanakwenda kujiunga na Simba? Unauona msimu ujao utakuwa ni msimu wa namna gani kwa Simba?
Mimi naona tutakuwa na msimu ya ushindani ya vikombe. Msimu uliopita sisi wala hatukuwa katika ushindani.
Kwa mnajenga timu.
Tulikuwa tunajenga timu. Wala ligi za ndani, sijui international, wala si hatukuwa mwenye ushindani. Tulikuwa tunajenga. Sasa hii msimu sisi ndio tunaingia mwenye ushindani. Hii msimu sisi ndio tunaingia mwenye ushindani. Na hiyo inaonekana katika vyuma ambazo tunateremsha.
Hatari.
Kwa hiyo mimi natarajia vikombe, natarajia mambo ya bie sana.
Mambo mazuri.
Mazuri.
Hebu zungumza kwanza na mashabiki wenzio na wanachama wa Simba Sport Club ambao kwa sasa hivi wengine wameanza, mioyo imeanza kutulia, lakini bado na kile kimuhemuhe.
Mimi niseme tu kwamba kama jinsi ambavyo mwekezaji wa Simba, mwenyekiti, top leader Mohamed Dewji jinsi alisema kwamba yeye binafsi maono zake ni Simba kwa timu tishio Afrika na kubeba ubingwa ya Afrika. Basi tushikamane tuwe moja kuhakikisha kwamba
Jambo linatimia kwa pamoja.
inatimia, wala hatuwekwi hivi mapembeni pembeni makundi, tunakuwa hivi.
Makundi makundi. Kitu kimoja.
Ili Simba iweze kufikia hizo malengo za mwekezaji na malengo za Simba Sports Club. Akiongea tajiri Simba ndio imeongea.
Imeongea. Sawa sawa.
Akiongea top leader Simba ndio imeongea.
Sababu pesa ndio inazungumza. Bila pesa hamna kitu.
Na yeye ndio top leader, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi.
Mwenyewe mwenyewe kabisa.
Uko naona ndo rais wa respect ya Simba. Akiongea Simba imeongea. Kwa Simba malengo zetu kukamata ubingwa wa Afrika, Simba malengo zetu kufanya vizuri mwenye mashindano za ndani. Tukamatane.
Sawa sawa.
Tukamatane ili tuweze fikia hizo malengo. Hiyo tu mama.
Bwana MC, mimi nikushukuru, nikutakia siku njema, majukumu mema.
Asante sana mama. Merci.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni shabiki wa Simba MC Petit akitoa mchango wake kwa kile ambacho kinaendelea Simba kwa sasa hivi. Jana wamemtambulisha mchezaji mmoja, leo hii kuna mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kutambulishwa. Tusubiri atakuwa ni nani, Alassane Kante ama ni nani? Tutaendelea kukujuza. Endelea kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali. Usisahau ku subscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Almas Digital TZ. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan.